Kesi, nahitaji unisaidie kujua nani anatembea na mke wangu. Ya. Na nimeona wewe ndo mtu sahihi ambaye unaweza kunisaidia hili swala.
Bwana Chuma, huenda uko sawa unachofikiria, lakini hiyo ni kazi kubwa ujue. Yule ni mke wako. Alafu hebu mfano nakuletea sasa taarifa zilizokamilika. Unafanya nini?
Usiwe na wasiwasi. Hilo ni jukumu langu mimi. Na unajua mi kuna sehemu nahisi, ila kupitia wewe nitapata uhakika zaidi.
Kweli upo sawa. Kwanza haujakosea. Mimi si mtu wa vurugu, unanijua. Tafuatilia mwanzo mwisho na nitakuletea taarifa zilizo sahihi. Na nadhani hisia zako ziko sawa, lakini umenichagua mimi, nitakuletea zilizoshiba. Lakini kuna jambo hapa, Bwana Chuma, tunasaidizana. Sasa tufanye kitu kimoja hivi. Nikikuletea taarifa utaniruhusu mimi ni muoe Mwantumu?
Sio mbaya. Mwantumu mimi ni mdogo wangu.
Yes.
Lakini katika masuala ya mume mimi siwezi kumchagulia. Anayemwona yeye ni sahihi ndo anaweza kuwa naye, na mimi sina mashaka katika hilo.
Sasa kazi itakuwa ngumu. Sawa, sawa. Hamna shida. Mimi nitafanya.
Nitakushukuru sana Bwana Kesi.
Sawa.
Nahitaji msaada wako.
Basi sawa. Hamna shida, mimi nitafanya hivyo.
Na nyumba ndani haumo hawamo, sasa ungeandaliwa chochote lakini utanisamehe.
Chochote usijali. Chochote itakuwa ni siku yoyote.
Au vipi?
Kwa hiyo mimi acha nichomoke.
Haina shida, wewe nenda, mimi ndo hivyo.
Basi sawa. Hamna shida.
Nahitaji msaada wako.
kila kitu kitakuwa.
Wamelala mwenyewe.
Ifi nimechoka tu.
Umechoka ifi yangu?
Ndio ifi.
Naona si kawaida yako kulala mida hii.
Si kawaida yangu wapi kulala?
Saa hizi mchana huu.
Ndio. Nimeona bora nje nilale huku nje angalau nipate upepo upepo, maana ndani unajua joto ifi.
Na maembe pembeni au ndo tayari?
Tayari nini tena ifi?
Ifi yangu maembe mawili mawili.
Sasa si mtu anatamani tu embe anakula embe, kwani huwa huli embe?
Yangu mimi nazo.
Leo sina pa kwenda. Na hata hizo embe ninazokula pia, kwani ajabu kula embe?
Wifi yangu mimi ninavyokuona tu, mimi nakujua vizuri. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwanza najijua nipoje, na nikiwa nabadilika najijua nipoje. So na wewe nakujua vizuri sana kama mwanamke ambaye ninaishi naye ndani ya nyumba moja. Wifi yangu kwa ulivyo tu mjamzito.
Hamna bwana.
Wifi yangu wewe ni mjamzito. Na huna la kuniambia kwamba wewe sio mjamzito. Kwa sababu kila kitu tayari kinajionyesha.
Sio mjamzito mie, mbona unanifikiria vibaya?
Harufu ya dagaa tu jana imetaka kukuchefua. Afu kanambie wewe sio mjamzito.
Dagaa lilikuwa limeoza.
Limeoza. Ni sawa kama una mimba unayo, wewe kataa kubali. Ila yangu una mimba.
Na wewe tu huachi kunizania vibaya.
Basi samahani kama una mimba, samahani. Kwa heri.
Na wewe tu na wewe umeamka nao leo, sijui una njaa zako huko. Huachi kunizania vibaya tu.
Mimi nilisemaje? Nyinyi nilikwambiaje? Nilikwambia ni vipi pale? Kuna siku nilisema hichi kitu mkaniona kama nabobwaja tu. Ngoja nikwambie ni kitu rafiki zangu. Mimi katika maisha yangu yote sijawahi kuchunguza kitu halafu nikakizungumza kikaja kikawa tofauti. Mmesikia?
Tuweke wazi. No, unapuruja poja, tuweke wazi.
Bora alifanya nini?
Eti tuweke wazi. Wewe umeniambia kakwambiaje mtu wako?
Ah, okay. Mimi nimemfuata na nikaongea naye, ila mdomo ulikataa, lakini macho yamethibitisha.
Okay jamani.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunafanyaje hichi kitu hapa mtaani?
Kwambie kitu Mondi. Sisi cha kufanya hatuna. Nazidi kwa hichi ninachoenda kukizungumza sasa hivi. Chuma mimi namjua vizuri. Narudia tena. Namjua vizuri Chuma, na lile jina la Chuma hatukumuita sisi. Hilo ni jina amerisi kwenye ukoo wao, na ukoo wao ni mtata balaa. Acha ukoo wao. Yeye sasa alorisi jina, karisi na utata wa ukoo wao tena mara mbili yake. Niambie kitu. Huu mwaka ni nini? Mwaka mbali. Hizi siku mbili tatu hizi Chuma aje azisikie hizi fununu. Haki ya Mungu. Ndugu yako atoboi. Haumalizi mwaka atoboi. Yule jamaa, oya, hivi ukisikia Chuma unasikiaje?
Ah, jina la Chuma mwanangu akija akasikia.
Ah, sasa ni hivi. Mabesti. Ndugu yako hana mwisho mzuri. Chuma ni chai kitafunio meno. Hafawi. Hivi tunaelewana ninachokizungumza?
Ndio, lakini nitajaribu mimi kuongea na mdogo wangu.
Sio lakini bro. Wewe umfuate umwambie hapa kijijini bora ondoke.
Nitajaribu kuongea naye mdogo wangu.
Sasa
Sio tajaribu kuongea naye, hizo lawama zote zinazotoka.
wewe Kiwembe, isikilize. Unachomshauri huyu hafanyi kwa sababu ni marafiki. Hafanyi ngo. Unajua mimi yule ndugu yako Waxi alipokuwa anamchukua kwa yule ndugu yake haikuwa kesi. Watu wote tunajua. Lakini sasa hivi anachokifanya ni kinyume hata cha utaratibu wa hapa kijijini kwetu. Hivi kwanza yuko nje hata ya kanuni.
Unajua mimi nitajaribu kuongea naye na hata nisikilize, sababu yule ni mshikaji wangu, alafu kama ni rafiki yangu. Kwa hiyo nitamwambia.
Lakini bro, tulikwambia mwanzo hizo lawama zote zinazotoka huko zitakuja kuangukia wewe.
Tamwambia. Haya.
Zitakuja kuangukia wewe.
Tufanye, atamwambia atafanyaje, lakini nataka kuambia ni kitu chengine.
Ila nitamwambia washikaji.
Mondi, nisikilize ngwambie, umenunua kesi. Chuma atakapojua hichi kitu ataanzia kwa rafiki yako na mwenyeji wake ambaye ni wewe. Mkimaliza mimi niko ndani.
Sasa tutafanya vipi kaka? Sasa ndio ulishatendeka hili swala.
Hapa mimi sina cha kushauri isipokuwa umfuate umwelezee aondoke.
Mume wangu, kuna kitu nataka kukueleza ndo nimekuita hapa.
Kitu gani?
Ya, mume wangu, lakini hichi kitu ninachokwambia mimi ndo nakwambia kwa sababu sitaki kuja kuonekana mimi labda nimechangia katika hichi kitu, na ndio maana nimekuita hapa.
Au sijali mke wangu, wewe niambie tu, ondoa shaka.
Ni sawa. Mpaka sasa hivi unajua kama mdogo wako ambaye mimi ni wifi yangu ni mjamzito?
Kama sijaelewa umesema
Wifi yangu ambaye ni mdogo wako Mwantumu ni mjamzito.
Mwantumu ana ujauzito?
Mjamzito ndio.
Sasa mke wangu, mi natoka ndani na kuacheni wewe wawili, wewe na wifi yako. Sasa inakuwaje unamwachia?
Mume wangu mimi huyu mdogo wako najitahidi kumwambia. Mdogo wako haelewi. Nilijaribu kumuita nikamuelewesha, ishi hivi, kaa hivi, anajikuta yeye kawahi, labda hayo mapenzi anajikuta ndo kwanza ameanza yeye. Kwa hiyo mimi nikaona aka nisimuingilie kwenye mambo yake, nimwachie. Kilichomtokea ndo hicho.
Okay, sawa. Huo ujauzito ni wa nani?
Aku mimi sijui, anayejua ni yeye mwenyewe. Vizuri ungelimuita mwenyewe ukakaa naye chini akakueleza ujauzito ni wa nani. Mimi hata siyajui.
Sawa.
Hilo swala niachie mimi, nitajua nafanya nini.
Basi sawa.
Naam kaka.
Nimekuita tuzungumze. Na wifi yako tangu alipoenda kuchota maji hajarudi mpaka muda huu.
Bado hajarudi.
Okay, chakula ndani tayari?
Tayari chakula.
Sawa. Haina shida. Sasa kabla ya yote, unakumbuka kile kipindi ambacho nilikuwa na kukataza safari za kwenda kwa mashoga kila wakati?
Ndio nakumbuka.
Sasa nahisi zimezaa matunda, si ndivyo?
Ni kweli kaka, kwa sababu sasa hivi nimejua vizuri tu kusuka ukili na tayari nimepasishwa. Nishajua.
Umejua kusuka ukili na mengine pia umeyajua.
Mengine kaka, ni yapi?
Wewe ni mjamzito.
Mimi ni mjamzito? Kaka hapana.
We! Unataka kukataa? Unataka kukataa?
Ni kweli kaka. Ni kweli ni mjamzito.
Nilikuwa nasubiri ukatae tena. Alafu ungeona ningekufanyaje. Sikia mdogo wangu. Mimi nakupenda sana mdogo wangu. Na sitaki uharibikiwe. Okay. Tuyaache hayo. Nataka kujua hatima ya ujauzito.
Ni ya mwanamume mmoja, yule mgeni yule.
Nafahamu hilo. Ninachotaka kujua ni hatima yake huo ujauzito.
Waxi, nikwambie kitu. Hivi unalijua pembe la ng'ombe?
Hivi kuna mtu asiyelifahamu pembe la ng'ombe kweli?
Unalijua kweli?
Sasa pembe la ng'ombe si linakaa katika kichwa cha ng'ombe? Sasa kwa nini nisilifahamu pembe la ng'ombe?
Hapana. Pembe la ng'ombe halifichiki.
Kivipi?
Waxi, hivi ninavyokuambia, kaka tayari amejua kila kitu kuhusu ujauzito wangu.
Unamaanisha Chuma anafahamu kila kitu ambacho kinaendelea kati yangu mimi na wewe?
Ndio. Na anataka kujua hatima ya ujauzito ni nini. Na unamjua vizuri kaka yangu Chuma jinsi alivyo.
Sikia nikwambie kitu Mwantumu.
Naam.
Mimi naona hatima hili jambo ni moja tu.
Ni nini?
Mimi nahisi tuondoke katika hichi kijiji na turudi katika kijiji cha babangu ambako.
Tuondoke. Unanitorosha ama?
Hapana. Ila inabidi tu tufanye hivyo. Hivyo unafikiria Chuma, ninapomfahamu mimi Chuma, kitu gani ambacho atanifanyia mimi? Ni nini ambacho kitakuja kunikuta mimi? Hiyo ndio njia pekee ya kuepukana na Chuma.
Ni sawa. Mimi nimekubali kila kitu. Ila nipe siku kadhaa nitakupa jibu.
Vipi?
Ibana kwema.
Kwema unakuja unakimbia kwema kweli?
Kwema. Chuma, ile kazi ulionipa nimemaliza.
Sasa kesi kazi nilokupa kwa kuwa umemaliza ndo uje mbio kiasi hicho rafiki yangu?
Ndio, kwa sababu kwa nakotoka ndo nimemwona mkeo anaingia ndani na huyo mtu ambaye anamchukua Waxi.
Mwacha kushangaa, twende.
Subiri. Una uhakika?
Ina maana umenipa kazi ukiwa huniamini au? Nina uhakika na ripoti hizi, ndio maana ninakuripotia babu. Twende.
Kesi, naomba nisikilize. Na imani uko ulipoona ni mbali sana, na tunaweza tukaenda na tusiwakute. Tusiwe na haraka nao.
Sio mbali kaka. Hapo tu kwa Mzee Abdalla hapo chini hapo. Pale wanafanya mambo yao. Na wale sio kuku, ni binadamu, lazima watachukua muda kidogo.
Sawa. Naomba nisikilize. Mimi ndo nilokupa hiyo kazi, na naomba nielewe. Tusiwe na haraka, tutawakamata kirahisi sana. Sawa? Tuliza pressure Kesi.
Chuma. Chuma. Ulinipa hii kazi ukiwa unaniamini. Na mimi nimesubiri mpaka uthibitisho. Sio kwamba sijajua, nimejua kabla ya sasa kukuletea taarifa. Lakini nimekuletea taarifa sasa hivi kwa sababu kuna uthibitisho wa wewe kuona. Sasa sio kwamba haujaona baadaye uje uanze tena purukushani za maneno. Kwamba wewe sikuona, nataka ukaone. Na kama hautaki sitaki tena kazi zako za ajabu.
Mimi hata kama sijaona, mimi wewe nakuamini. Tayari nishahakikisha kwa maneno yako tu, kwa sababu nakuamini.
Kumbe
Tuliza pressure. Tusiwe na haraka nao hawa watu, tutawakamata tukirahisi sana, sawa? Naomba nenda kaendelee na shughuli zako, na mimi nilikuwa naelekea shamba. Haya, sawa. Safari njema.
ulikuwa hujajipanga nini na maamuzi. Watu wengine wao.
Unajua mama, huko kijijini huku kuna neema.
Huku neema huku kawaida. Kama ukiona hivyo hapo nakula mafenesi hayo.
Haya matunda haya kule nyumbani, hizi tunda zake hizi huwa tunachemsha hizi. Haya balaa hizi
Tamu hizo.
zinoge chumvi hizi.
Kwa hiyo ukikaa huku unakumbuka huku.
Acha.
Mimi nikijua umesahau toka ulipoondoka pale bado unakumbuka vitu hivi.
Asili haisahauliki mamangu. Lakini sasa mama, tuachane na hayo kwanza. Mimi kuna kitu cha muhimu sana nataka kukwambia mamangu.
Niambie tu mwanangu. Wala usiogope.
Mama, sasa hivi mimi nataka kuondoka.
Ba. Kwani wewe si umekuja juzi tu hapa? Leo hii kinachokufanya uondoke haraka hiyo. Je?
Ni sawa nimekuja juzi tu hapa, lakini kuna vitu ambavyo vinanifanya mimi niondoke. Nimepokea simu hapa ya dharura huko ambapo tunakuwa tunahangaika hangaika huko kutafuta riski. Sasa ni lazima mimi nifanye maarifa ya kuenda huko mamangu.
Mimi hapo kidogo nishangaza mwanangu kwa sababu uliki kitoka huko, kwani wewe si ulishaweka tayari mipango yako ikawa sawa, ukaona hii sasa hii muda mrefu mimi sijamuona mama, ngoja nikamuone mara moja. Leo hii kuniambia mimi eti kuwa wewe unaondoka siku mbili hizi. Mwanangu. Kweli?
Mama, nimekumisi sana mama. Na nina hamu sana ya kukaa na wewe zaidi na zaidi. Lakini imenibidi tu kuondoka kwa sababu ya dharura za kikazi.
Basi kama wewe umenimisi kweli mimi mama yako mwanangu, nakuomba kitu kimoja. Maana mimi hamna wewe mwanangu haijaisha. Maana tiku ukiondoka pale miaka 7 mpaka leo hii mimi hamu, yani naona kama umeingia jana hapa. Hapa nikikuona kila ninapokuangalia mimi nakuona wewe umeingia jana. Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu, basi subiria siku mbili tatu hizi mimi niweke mipango yangu sawa, hii kisha kaa sawa tu mwanangu. Nikupe angalau chochote kitu kile upate kubeba hiki uende huko, hata ukipita njiani umo, mama huyo amenipa zawadi. Ukifika kule mama huyo amenipa zawadi. Kuliko wewe ukitaka kuondoka tu hivi sasa utaondoka mikono tupu mwanangu. Wewe umeona wapi vitu kama hivyo?
Sitaki kubishana sana na wewe mamangu, kwa sababu wewe ni mama yangu, na kwa vile nakupenda sana na nakuheshimu sana, basi wacha tu nisitahamilie hizo siku mbili tatu. Baada ya hapo nitafanya safari ya kurudi nyumbani,
Basi sawa mwanangu, mimi nimekuelewa na nashukuru kwa kunielewa mwanangu. Hapa ndo najisikia faraja sasa.
kwa sababu tu sitaki nikukere.
Ah, mwanangu mimi wala usijali, wala unikeli wala nini mwanangu. Lakini mwanangu kadri unavyozidi kukua namuona kana namuona baba yako yule maana mimi nimejua kumzaa baba yako lakini.
Yaani wananiambia vijana huko bwana vile vile
Baba yako umefanana naye.
vile vile mzee Haruna mtupu.
Mmejua kulandana lakini umelandana ni ng'ombe hii imelanda, yani umelanda baba yako tu.
Ndio hivyo. Damu.
Lakini nani tunda hii bado haijakomaa vizuri mwanangu.
Lakini tamu.
Odi.
Karibu. Karibuni jamani, habari?
Salama.
Mliki kitoka huko wazima lakini karibuni.
Tunashukuru.
Haya,
Asante sana mama. Na imekuwa vyema sana kukukuta.
ngoja nikuletee busati basi.
Hapana, hatukai.
Ba.
Hatuna muda wa kukaa.
Je, hata kukaa kidogo jamani.
Tutazungumza tukiwa hivi hivi. Samahani sana kama nitakuwa nakuvunjia heshima mama yangu.
Wala univunjie heshima kwa je baba wewe? Ba, mbona mimi mwenyewe nakuheshimu lakini karibu.
Asante. Ila malezi uliyomlea mwanao ndio ameniharibia mimi mdogo wangu.
Ba. Kufanyeje? Mbona sielewi baba eh?
Tusizunguke sana. Mwanao amemtia ujauzito mdogo wangu.
Amanga.
Na hivi tumekuja, nimekuletea mkweo.
Ba. Hivi haya ukikipita huko. Na huyu binti wa mwisho huyu unamfahamu? Wewe zungumza wewe, kwani wewe bubu wewe huwezi kuongea? Ba.
Namfahamu.
Namfahamu mwali huyu.
Kama anamfahamu, muulize lile swala niliyokuambia.
Baba huyu kitu anachouliza huyu kweli au?
Kitu gani mama yangu tena? Umetokea nini pale?
Baba huyu kwani hujanisikia wewe akichosema hapa?
Mimi sijasikia kitu chochote mama, kwani kuna nini hapa?
Binti huyu umenitia mimba huyu. Binti huyu ana mimba. Kweli akikuzungumza baba huyu?
Huyu mama
Kwani wewe bubu?
ndio mama, ndio.
Mimba hii yako hii. Lakini kumbe wewe kulapwa eh? Kumbe umelapwa sana. Katika watu naona kubanga hapa mtaani kumbe wewe namba moja eh? Ba.
Mama, mimi nimeleta mzigo wenu. Naomba niende. Mdogo wangu, hawa ndo wakwe zako na haya ndo maisha uliochagua. Mimi naenda.
Baba wewe, mimi naomba niongee kitu kimoja tu. Chonde lakini. Mimi na nyinyi hapa chuma wewe tumeishi hapa miaka mingi. Kijijini hapa sisi tumeishi kwa kuheshimiana miaka mingi hapa.
Kwa hiyo kuhusu mwali huyu, basi wewe ondoa shaka, mimi mwali huyu nitampokea. Huyu Wax huyu mimi nanitoa hapa, taenda kwa babake huko likitoka huko. Alikiko anaishi huko. Lakini mwali huyu mimi nampokea. Chonde.
Nimekuelewa mama, nashukuru sana kwa wema wako. Mimi naenda.
Kwa hiyo Max tunaenda.
Unaenda wapi?
Sisi tunaenda nyumbani mume wangu.
Mama, samani tena kwa mara nyingine. Mtoto wako amempa ujauzito mdogo wangu. Haijatosha, amempa ujauzito na mke wangu.
Kufanyaje?
Kwa hiyo hawa wote ni wakwe zako.
Mtume!
Na yule ndo mume wenu. Mimi naenda.
Chonde, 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 chonde jamani, chonde, chonde Maulana jamani.
We.
Mambo haya. Mambo jamani kijijini hapa. Wax mwanangu. Na uliki kifanya? Jama. Uwi. Kweli jamani, ukistaajabu ya Musa haya utayaona ya Firauni. Mambo haya jamani duniani hapa. We Wax wewe mwanangu wewe jamani, Wax wewe.
Mama.